Naam, hapa ni katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi, ambapo utaratibu sasa umebadilika katika eneo hili. Awali ulikuwa unafika hapa na unahudumiwa kama kawaida, lakini kwa sasa ukifika hapa unatakiwa kwanza uvae barakoa, lakini pili unawe maji kwa sabuni pamoja na kupaka sanitizer. Kwa wafanyakazi wote wanapaswa kufanya hivyo, na kama huna barakoa basi huwezi ukaingia ndani ya ofisi hizi. Changamoto kubwa iliyopo kwa sasa ni upatikanaji wa barakoa hizi, ambapo pamoja na mambo mengine zinatajwa bei yake kuwa ya juu zaidi, hasa kwa wananchi wa kipato cha chini.
Sababu barakoa zinauzwa kwa bei ghali zaidi, kiasi kwamba kinachopelekea watu wengi mitaani ni wanahitajika wavae hizi, lakini sasa kulingana na hali ya uchumi ilivyo, wewe unaenda sasa hivi barakoa inauzwa 5,000, kinachopelekea watu kushindwa kununua. Hata mimi mwenyewe binafsi pia nimeungaunga hivyo hivyo, tunaenda ili mradi tujihadhari, lakini hakuna jinsi. Sasa tutafanyaje?
Omba tu serikali tufanyie msaada katika hili. Waona tumeshakwama, janga ila kwetu sote. Itusaidie tu katika hilo basi na sisi tuweze kujikinga.
Sasa 7,000 6,000 kwa hali ya kawaida, mimi mwenyewe hapa nachambika kuhusu bodaboda, unaweza kukuta napata hiyo shilingi 7,000, tena 3,000 nimetia mafuta, nyingine inakuwa kula. Kwa hiyo maana yake ukiniambia yote nenda kwenye barakoa, ndio ni janga la kitaifa, ni janga kubwa, lakini hali ya hivyo vitu gharama zake ni kubwa sana.
Bado upatikanaji wa hizi barakoa inaonekana ni mdogo, na hivyo jambo kubwa ambalo mkuu wa mkoa ameliomba ni kuhakikisha basi mamlaka husika zinazotengeneza na kusambaza barakoa hizi ni kuhakikisha zinaleta kwa wingi katika mkoa huu wa Lindi, ili ofisi zote za serikali kwa maana ya ofisi za umma ziweze kuwa na barakoa hizi na wafanyakazi wake basi wanavaa ndipo wanaingia hapa. Kadhalika na wananchi wa kawaida wanaokuja kupata huduma hapa ni kuhakikisha wanaingia hapa wakiwa wamevaa hizi barakoa.
Kwanza upatikanaji wa barakoa zenyewe sio mkubwa sana. Lakini pili, lazima tukiri kama serikali kwamba kuna changamoto hata ya bei pia. Hii maski kama hii niliyovaa inauzwa nadhani kwa shilingi 2,000. Na unaambiwa uivae karibu kiwango cha chini 2 kwa siku. Maana kunamwambia huyu mwananchi atumie shilingi 4,000 za maski kwa siku. Sasa kama sio kama, maana unatakiwa uvae kila siku unapoenda, hasa kwenye maeneo mengi ya mikusanyiko kule, na hasa wenzetu ambao wanafanya kazi katika maeneo kama stendi, maeneo kama sokoni, huna namna. Unaposafiri kwenye vyombo vya usafiri huna namna, lazima uvae. Unafanyaje? Kwa hiyo ni lazima tuangalie upatikanaji mzuri zaidi kwa bei nyepesi zaidi. Nadhani hii ndio changamoto ambayo serikalini ipo, na lazima tuhakikishe kwamba tunaendelea kulifanyia kazi jambo hili ili upatikanaji, lakini pia na bei yenyewe iwe nyepesi ambayo kila Mtanzania anaweza akaikabili.
Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.